Wanakijiji, oye! Wanakijiji, oye! So kuna jambo ambalo limetokea, yaani mfalme amegonjwa kabisa. Mambo mengine tutayajua baadaye mfalme akishapona, sio?
Ndio.
Wanakijiji, Wanakijiji,
oye! oye! Ndio maana sherehe katika
Dada yangu acheza jana bien sana.
Magumu ikifika nafika.
Shangaa sana.
Shida ifika
Nimeshafikia.
Nasema gonjwa sikie tu. Leo ndio anagonjwa.
Ndio mtafutia mwanamke. Yaani nacheza mimi sasa ndio mfalme.
Anakuwa sababu sana.
Inachafuka tu sana.
Hivi Antoka ni vya kushangaza sana mwa kijiji.
Hivi ndio mtakuwa nikalishia watu kila siku. Tunaacha makazi tunakia pa kueleweka.
Unaona tutembee, unaona lolo papa kisi yuko
Na ile makalunga yake sasa.
Mimi nishajiogopa.
Mimi najali masalamu yenu. Eh? Muwasalimia nani? Mushushe ile mitunga. Unatoka wapi?
Tunatoka
Hakuna kuni mbona.
Hatukupata nyote.
Mabari ule bwana wewe.
Ndio kwa sema,
Yeye
Yeye ndio alianza. Yeye ndio alianza.
We, simama papa. Angalisho na mie. Angalisho mie na bambi. Nikasikia hii habari kwa mfalme, taua mwana makucha hii mbwa we. Mie tachinja umoya musinizoe mwa kijiji ya muye kinileta mwa kijiji. Ntakula umoya mie njo nyoka mu. Musicheze na mie we. Na hii ma vitu yenu hii kalunga yangu itaenda. Mie hata sasa onesha makucha na hii.
Heshima zako babu.
Ndio.
Babu. Nilikuwa kupata kwako.
Ulikuwa nifuata?
Ndio.
Kuna jambo kipya?
Ndio, kuna shida.
Shida gani?
Shida tu ni ya ile dawa babu.
Wewe sinisha sinjo wewe ule musika mwefika kwangu ile siku. Ona masikio yake naona au sikie taya kunisimamisha mimi babu mzima kunjia hivi.
Babu.
Sitakusaidia. Ufaharibisha kondisio.
Nisamehe babu, sitarudia tena.
Siwezi kukusamehe, siwezi.
Nisaidie babu, nisaidie.
Ah. Nakuonea huruma sana. Nakuonea huruma, simama. Chunga, mimi sitakupatia tena dawa. Mimi peke mfalme anakuyaga pa kwangu ni mutunze. Sasa tafika hapa ndaongea naye. Wewe utakuya hapa na sakenda kule kwangu. Unanisikia?
Maisha hii bandu. Kukosa bwana kweli mu maisha ni jaribu ya Mungu. Mtu eshakuwa saa mujane maisha kufisha. Maki kama mtu ana makuta banduka hawezi msogelea mtu. Mungu wangu, nifanye nini? Kama kakuku kamoja mimi naanza chinja nikule. Kaku shamba njoo niende. Mbona maisha mabaya sana hii. Mara nikapata bwana leo mara ndatulia. Ndaro. Unakufa nini? Unakufa nini? Kala kwanza hapa nikutafutie dawa pole pole. Mimi unakufa lakini. Miba?
Miba sana.
Gani yenyewe naweza fanya unatembea saa kilema hivi? Unaona sasa kwenda kupori mtu yeye peke. Pole pole basi, pole pole.
Ndege naniingia.
Pole pole, pole pole kwanza nikutafutie dawa. Pole pole tu kwanza.
Sika ndapona mie mama. Wakiaikalisha hapa huyu mzee, acha niende yangu mie. Ah. Anaweka hapa kunini huyu? Mbambe ndashi kwa masangu mie huyu.
Iko tunalumia pole pole basi. Kamata kwanza hivi. Kamata. Kisha nikale tu pole pole, usitingizike. Tuvumilie suko mwanaume. Mbona deka sana?
Machungu eh.
Machungu gani ile? Mwiba nje takufa kuwe hivi. Leta kwanza tuone.
Nona.
Basi ni miba tena kabambi ile. Wewe unapenda udeke tu kwenye.
Ah, nideke kunini? Hiyo niache mimi niende kwetu.
Ukwenda kwenu kufanya nini?
Hapo hapo nitakuweka hapo.
Kia basi kwanza pumzike mnyumba. Pole pole pole.
Jambo.
Jambo sana.
Bwana, iko habari ya mfalme kuna pia muona juu mfalme mimi wake yuko mgonjwa na siwezi bakia vile, naomba hiyo hali yake nijue anaendelea.
Ah, mfalme ngai mgonjwa.
Na inaomba nionane naye, inaomba niwe magonjwa yake nione kabisa iko mweta gani kusudi hatuwezi bakia vile mkijiji na tuiye mfalme iko hai.
Angasi ni mwangali.
Ndio.
Mulinzi.
Je, mfalme yuko ndani?
Iko ndani.
Sasa nataka nimuone.
Sawa, kuna habari mpya?
Anataka nijue hali yake tu.
Sawa.
Nyao papa mshauri.
Jambo mzee mfalme.
Ukiniona?
Bosi, unajua nikia kuona wewe ukagonjwa, maana kichwa yangu inaniko haiko kwake ta.
Na mimi ndio mimi nalamuka, mimi natenda kwa mzee mtabiri kusudi anyangalie kwa hali yangu bien.
Ah, kwa mzee mtabiri.
Ndio.
Tungipasha ongozana lakini mie kwenye lamukia kule kumiteko kaisa nasikia hii magoti inanivimba vimba nikia tu hapa kwa kujikokota tu.
Sawa, nenda na walinzi, nenda na walinzi.
Tukaa tuna wala sio mbaya, mimi nitabaki hapa. Safari njema mzee mfalme.
Sawa sawa. Mzee mtabiri.
Karibu papa mfalme.
Uko hapa?
Ndio.
Nikia kuona. Unaka mimi nasumbuka sana.
Mimi naelewa papa mfalme.
Niko sika utanisaidia hata na dawa ya kupunguza maumivu.
Ah, ile dawa tena papa mfalme.
Ndio.
Papa mfalme, mie nishakwambia kama ile dawa wanipona kama uyapata mwanamke mutaishi naye.
Sawa papa mtabiri, lakini wewe mzee wa kijiji.
Ndio.
Unakomala na baba yangu. Ulitumika na baba yangu.
Ndio.
Unaona ya kila musika wote mweko mwa kijiji.
Ndio papa mfalme.
Haitunaweza kosa mwanamke kunichagulia.
Ah, papa mfalme, si unaona kashi nje venye kijiji. Na we aweni kosa mwanamke papa mfalme, ilifo unakuwa na mwanamke pe chini wa chini yako kwa kijiji.
Sawa. Sawa, mimi nakuamini. Na kama utapata binti wa mzuri, usilete binti wa kunyangusha kwa mfalme yangu.
Ndio. Hapana, seni kuangusha papa mfalme, si unaniua. Tunatumika depuis marehemu baba yako. Tunatumika naye hapa kwa kijiji.
Sawa, mimi nakuamini, lakini siku ndaanguka kwa ile kiti, inaona utakuwa adui yangu.
Hapana, sikusaliti hata siku moja papa mfalme.
Sawa, mimi nakuamini mzee wangu.
Ndio, ndio.
Ndio.
Siwezi chagulia mfalme mwingine binti isipokuwa kwa umo yuko aniuzi kila saa. Kila saa kukuyaka kwangu kuniuzi, kuniuzi tu. Yeye shapata tu. Yeye shapata kabisa. Siku haka kakazi kangu hapa na njoo nimchunge kama atakuya. Kisha tumalizishe kazi.
Dada jambo.
Jambo sana.
Pardon. Wenyo Neema.
Mimi ndio Neema.
Kweli.
Mimi ndio Neema.
Dada wenjo nilisikiaka sio ndio ulifaka niokoa kule kupori kwenye niliangukaka kule. Nilifaka stuka kule nikazimia.
Ah, mimi nakumbuka. Wewe ndio kaka mlikuwa winda kule vile mandege.
Ndio.
Sasa nilikwenda kumbe nikakukuta na zimia.
Ndio mimi maestro kabisa, mimi ndio nilikutaka kule nilikuwa poteza ufahamu.
Siku mingi.
Kweli shukrani sana dada Neema.
Ndio kukuona tena depuis le siku.
Ndio.
Basi ya kawaida vile kaka. Mimi nakimbilia kwanza hapa mbele.
Sasa samani sana kidogo. Dada Neema. Kweli sitakuficha. Mimi nakupenda.
Unanipenda?
Ndio.
Hapana.
Ile wewe ni mtu wa muhimu sana, unaweza jua chunga familia. Kwa akili kabisa ndio ulinisaidiaka kabisa.
Hapana kakangu, mimi nilikusaidia tu juko kaka wa mkijiji yetu, ndio maana nilikusaidia.
Kweli shukrani sana.
Wala unanipenda vile nilikusaidia.
Kweli hapana, sikupendi juu nikusaidiaka, nakupenda kweli kimapenzi. Nataka tuunge familia yetu dada Neema.
Hapana, mimi siko tayari. Mimi niko na mtu mwenye napenda.
Hapana, Margaret unaweza kuwa na unapenda. Unaweza penda hata ndiyo kweli mimi nakupenda sana. Nipende na mimi.
Hapana, mimi siwezi kupenda. Niko na wangu mimi napenda, mimi niko na prefere maisha yangu. Kisha napenda wangapi?
Hapana, unaweza penda. Dada Neema, kweli usinikosee sana. Kunyosha nisaidia, nyosha nisaidia kwa ndio ya mzuri sasa ya kupendana. Mimi naona sasa tukamilishe sasa asili.
Hapana, mimi yule bwanangu nishampenda sana, jua ananifanzia kama bezwe zangu za mingi sana.
Ndiyo, na mimi napaswa kufanya mabezo ya mingi. Mimi nategaka, mimi nauwaka sana. Nauwaka sana.
Wewe utakuwa unaweza nisaidia?
Kweli. Ndiyo, mimi nauwaka ima kuchimba hii.
Mimi niko na watoto tano.
Na haina shida.
Utaweza wajere wote?
Haina shida kama kwa Mario. Nitakuwa Mario kwenu ndani yenu.
Sawa basi, mimi naitika, mimi nakupenda, lakini sio unakuwa toka kupori, ilifo unakuwa unafikia njoo kwetu.
Vyote wewe ndio utakuwa fungula ndaha. Ndaha yote ndio utakuwa fungula. Mimi nauwaka.
Sawa, mimi nafurahi.
Uliza ushuhuda wangu.
Kama ni vile mimi naitika.
Sawa.
Tunaona hata ingine siku.
Asante.
Okay.
Naona umerejea mapema huko kabisa.
Narudia mbio mtabiri beanyonesha kule.
Mm.
Ah, marasi hivi sinifai. Oh, mpaka mwanamke mpaka mwanamke. Mimi naona mimi natatuma mlinzi
Kabisa.
aende kwa mzee mtabiri
Ndio.
amuoneshe kwa bole fia. Amchunguze bien.
Ndio, hiyo ni wazo nzuri kabisa mfalme. Ni wazo nzuri kabisa.
Jua iko tu huku. Haiko kila finyo unaweza kamata kijiji. Haiko kila binti yote anaweza niko na kamata tu.
Ndio. Lazima tufanye utafiti, binti awe mrembo, mtaratibu, mwenye hekima na busara kabisa.
Atatuma mlinzi kule kwa mzee mtabiri amuoneshe kule kwa bole binti.
Sawa mfalme wangu.
Mlinzi.
President mfalme.
Kuya kwa. Mimi nataka kutuma kwa mzee mtabiri.
Ndio.
Walebo.
Salamu.
Okay.
Anapita kuna tafuta nini mkartie mwenyewe? Ninashangala.
Ah, magoti nayo ishaniluma hapa, nichakosa vya kusimama hapa.
Kana mzee mtabiri hapa ukibwina kwangu.
Ah. Mawesisha nikamata hapa kabisa.
Sijue kama nitamkuta hapa mfalme amenituma tu mbio mbio. Nalamuka mzee mtabiri.
Ndio. Habari tena. Salama. Mbona mimi nakuona kama mkia kwangu mbio mbio hivi, nini shida?
Ndio kabisa, mfalme ndio ananituma hapa kuhusu habari ule msika hivi, ndio ananituma uniadrese.
Ah. Ndio. Ah, sawa, ndakuadrese kwake.
Sawa mzee mtabiri.
Ah, si unaona pale kwa Vie Cobra?
Ndio.
Kwa ule muongo wa kijiji.
Ah, ule wa mwanaume.
Unateremuka pale hivi, utaona nyumba moja pale kuna mlango moja.
Okay. Ndio.
Pale tu utaulizia pale utamkuta kabisa.
Asante mzee mtabiri.
Ndio.
Naenda kwanza.
Walinzi washaanza tumiwa kwangu. Mfalme kabisa inaonekana kama ishaanza mupenda ule binti na siamuonesha hata naye. Binti anapata bahati hiyo kabisa. Hata.
Ndio vile fia wangu. Nani malikusuka kwanza hivi?
Aha, rafiki yangu akule kanga mbona ni msuka.
Sasa uliona tangazo ilipita jana ya mfalme kuchagula mwanamke. Kuna bafie ba mingi biko hapa, naomba sa comportement yako ndio itatuma wanakuchagula. Ndio mimi nakutumainiaga kutabia mzuri. Ni kama utajiendesha mbaya mfalme hata kuchagula. Ndio vile.
Sawa mamangu, mimi nasikia ndajikomporte mzuri na nikizani tu mimi ndio mfalme atachagula.
Sawa, kwa juu bafie besha kwa ba mingi hapa hivi. Kama ujikomporte bien basi bahati itakutoka. Sisi penda wale na baba watoto wavunja maguru. Naomba nenda kunyumba ya bien yenyewe batakugate. Ndio vile angalia kwa ile miogo pale juu mimi kusema kwa chezea chezea hapa.
Sawa.
Hekima zako mtabii.
Tamani mrembo mwenye kijiji. Nikuelekea wapi?
Nilikwenda hapa chini pale angalia rafiki yangu moya anagonjwa jana.
Nilikuwa na jambo kamoja keniko hata kueleza msika mrembo.
Jambo gani ile
Tunaona kama sisi wazee nirudia kazi na tushibe. Ifo tunashiba tukutana hata mumbululu, hata lolo. Mimi nakupenda sana.
Ya hapana, siwezi pendana na wewe mwenzi yako anakutoa hapa eneo hata juma mzima kisha unaanza penda mwanamke.
Kaka yako mimi nampatia madawa yote ya kuua nyama.
Ile ni yenu. Niangalie.
Nyama yote mimi niko nayo.
Kwanza uniache yangu mie niende, uniache niende, ema uniache niende.
Tusaidie.
Wewe unakimbia nini? Hapo kwanza. Sasa ukofa kwa nini hapa wewe?
Ah, nilikwenda angalia jani hapa chini. Alikuwa mgonjwa.
Njoo msimame na huyu.
Hapana.
Wewe, ukosa mloka yangu shani.
Wewe nifotolea juu mimi ndio mimi nakupatia dawa yote unapaka enda huwa nao nyama.
Kunipa dando ubaki na dadangu. Weta kumiza.
Kaka alianza nisuka.
Nishasema huyu.
Kukosa sombe ile, kukosa sombe. Ifo napata kwamba ile sombe.
Ezi uko sawa wewe mzee mzima kwa mtoto na huyu uko sawa. Mimi nakwambia ukome wewe.
Sombe. Njala.
Wewe nitakuumiza mimi kijiji kwa dada yangu.
Tutaoneshana wewe.
Wewe na wewe. Wewe nitakukata
Tutaoneshana wewe
Kaka
shingo.
kote.
samee. Kaka pardo.
Nitakukata shingo, nitakuua wewe. Nishakwambia. Sipendi kampuku yote ikupate wewe.
Mtu ananikatala tu hivi bure bure hivi.
Besile wewe.
Nitachinja umoya humu. Minjo cobra, kusema anijua.
Ya madawa yote ananikataa. Huyu kijana akose ana akili. Jwanzi ni zarau mie, ananiua kwa niko nani mwa kijiji. Jole tu mloko yake anze ni zarau mie. Mambo ngufu sana hii inakuwa mwa kijiji.
Dada, unaelekea wapi sasa?
Nenda kushamba.
Achana kwanza na mambo ya kwenda kushamba, tukale kwanza fasi mwa tuongee. Niko na besoin niongee na wewe.
Ah, utaongea na mimi nini? Saa hii kwa mimi naanza naongea na wewe nini saa hii?
Niko na maneno yenyewe nipasha nikuambie, mie vraiment tangu nifikie mwa kijiji. Nilifikaka nikikuona donke roho yangu ikielekea kwako sheri.
Mungu wangu, niko sasa unaniletea sema maneno ya mfalme asonje unanipenda. Akose niko mikoshi ya kupendewa na balinzi mwa hii kijiji.
Unajua mie nilifika hapa tabasamu yangu mzuri ndio ilituma kaka mfalme kenu kananituma mimi nikwe mulinzi wake. Mie kuini vo yangu niko amo sikupasha kwa mulinzi wake. Na nikipendana na wewe kumtosha pale iko rahisi sana, maini sekonde kutosha mfalme kwa ile kijiji.
Niko na balinzi biko pita pita huku, mimi naanza hata mimi wanakia tafuta. Na hivi tu nafika hapa sai na nyuma nisimama juu mimi najua mfalme anakutuma. Kumbe wewe peke.
Unajua mie peke ndio nilikuya, kwani mfalme hata na wewe kwa mtoto kuona kwanza mbele na nyuma unaenea, mie na mimi naenea, mbona shembe ndio tunaweza stahili kubakia kwa hii dunia.
Sasa mimi nasikia eh? Mimi nakupenda tu juu. Sasa tutakuwa mimi na wewe tutatosha mfalme wewe. Mimi napenda tuikale pale, nilikuwa tafuta mwetu tutaikala naye pale. Sasa Mungu ananiletea na wewe vraiment, Mungu akubariki.
Erez madada, kumbe uko na akili. Unajua kitu ya ukikuta raha, unaweza fikiria wakati jamaa ya kwabo mie bwana itakuwa na kushumanga ulikutaka kaka yetu iko na hivi. Me tukianza vyetu shie mbili vraiment chérie, vitu itakuwa bien, wewe peke utajisikia bien, hakuna tamu atasemaka see fulani kwa alifika kubunyumba anileta tribalism ya hivi oro alikutaka kaka yetu iko na ira me hivi tunaikuta tunaianza shie mbili pale ni sawa.
Nasikia Mungu akubariki. Sasa hapa mimi naangalia kwa gisi naende kushamba, tutaonana tena magharibi.
Antoka uende kwa kushamba, mimi nilikuwa na maneno mengine yetu kwa tungai tutaongea.
Tutaongea magharibi.
Shinda.
Ndio. Unarudia?
Rudia mfalme.
Uliona mzee mtabiri?
Ndio namuona pale akaniadrese kwabo. Na mimi namuona, mimi najua kwabo.
Eske una sawa mkuta na mkuta mubiaiko mubiai.
Nilikuwa mbali na mimi niko nachungulia pale, nimeona na mama yake yuko pale. Na ndio nikarudia tena.
Sawa sawa, unafaa kazi.
Sawa mfalme.
Ndio. Pa shauri.
Sawa mfalme wa kijiji.
Mimi natangia kunyumba.
Ndio.
Pumzika kwa kidogo.
Sawa sana, mimi niko tu hapa mzee.
Sawa.
Unaona sisi kwa kulumisha pale kichwa. Usilombe dawa leo. Huyu haiwezi. Huyu anachezana maiki iko sana penda kuchezana makichwa za
Mbona nimesha kuacha bakusuke?
Mapato ishasuka.
Mimi niko magai
Hapo siaone.
Mea ndio mzorosha.
Maraba da Neema, mfalme atakupenda.
Nisuke dada mzuri, mfalme katafuta mwanamke.
Takuacha juu mimi naona sawa natani tombosho. Oya ni jua mzuri niko kwambia.
Aujue suka, wache wenyewe
Achana na
Uishasuka, suende.
wanayua wasuke.
Joni sio alikuwa shika
Wewe kwanza
Huko asuka nini?
msuke zamani yote.
nitoshe kiuno wewe kiwerewere uko na fabi ya uyue.
Kikuko nanipendaka tu.
Nisuke. Mfalme anataka pita pita hapa sasa hivi.
Ema, uko na rendezvous mfalme.
Mamake mfalme atakuoa.
Niko tafuta mwanamke wa kuoa.
Wewe sijui. Maisha bakia mahistoria, mfalme atapita. Maana kila kuikala mfalme atapita.
Mimi
Ona sasa.
Bambea. Busuto ndio na waleta.
Nyambo naikala tu hapa na mleta mlinzi kwa
Nini mtupatie maneno?
Mtuletee bajua kali mlishaiwa kila tu kupita
muna
Hatuna.
pita banamke bazima.
pita pita ndio tufanyebe kuko ikala.
Mule maneno tusikie.
Make nyamu yetu kisimulizi kwa pita hapo katafuta msika kuoa.
Hey, wa mahabari.
Haiko mama juu najipotezea
Leta maneno, leta maneno.
Sasa musikie kwanza nye wote munyamaze.
Ona kwa watu muiwai na uyebi
Nye mko nasema sema mweka menye biko tafuta.
Ema, akutafute kwa nini
Ya
Sasa msikie niwaambie.
bakutafute? Banataka mchokozi.
Mulinzi alipita lenda nitafuta. Basi mbaya maana niko hapa na nyinyi.
Wewe wa vile unaona mfalme dada.
Dada. Ema, amunione mimi naeleza nyuma na mbele.
Tulione kwanza. Nyote mko pale.
Ehe.
Amtuangalie.
Mfalme anaona.
Kwanza mwangalie kwa mahali yenu.
Hivi tupita tu mbele ya mfalme.
Sasa hii mnayo akisikia niwaambie kweli. Ile kupita pita yenu nyie mtakia patikana siku mwako mnaenda.
Nyie na nyie.
Mko mnaikalisha.
Sasa nyewe wote
Msiende.
Mtamenya ndolo na mfalme.
Watakufa mara pili, watakufa mara pili, mara pili, watakufa mara pili, mara pili. Nye nyamusikie Chongo na bunga na sambalana. Hii muko achia nani? Kutumika inaanza kuwa nguvu. Wazalendo bauyaka nini? Kazi mnatumika. Ile siku nibasikilia huruma akapatia kakihama meleo kwenu bayoka mwikufa kana ni wacheza hii. Tabaua tena mara pili, mutakufa mara pili. Munatacheza na mimi. Ile generale kule inaomba munaenda ifunga. Jua mutumike tena saa kawaida. Nye kufika mwa kijiji njo munapandisha mabeka. Mbone kwa ile kijiji mko anatumika mzuri. Musipofanya ange ntawa kula kula makucha kisha naleta wengine. Mie njo mwenyenye munasikia. Endelesha kazi. Si.
Jana watu ndoto mubaya na ndoto sio nikimbilia leo. Haya tu. Ndoto niko mtu anikimbiza. Bana.
Sipende kunifuatilia majibu. Nishasema sipende wa kunifuatilia. Na ukiendelea nitakulumiza, nitakutoa roho. Usicheze na mimi.
Ya kunini? Unafika mwi kijiji na unaanza mabaya mwayo. Kisha ni nyamazi mimi mwenyezi, siwezi.
Njo kwa jibia. Nataka kufanya umbaya. Sio kama puissance yako iko chini.